Salama. Kwanza mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nguvu ya uhai anayotujalia kila siku na mpaka leo tumeweza kufika hapa, na pia kwa timu yetu ambako tupo na ambako tumefikia. Niseme tu jambo moja. Dada Dina ameongea vizuri sana, na kwa kweli jambo la kuwa na umoja na mshikamano ni jambo ambalo ni la msingi sana sasa hivi, hasa kwa wanachama na mashabiki wa Simba Sports, kwa sababu nafikiri kwa siku hizi mbili tumeona press zimekuwa nyingi sana, waandishi wa habari tunaona kupitia mitandao, kila mtu anaita upande wake, kila mtu ana upande, kila mtu anasema yeye, kila mtu anasema hiki. Lakini mimi kwanza niseme ni shabiki ambaye siruhusiwi kuwataja watu wawili kwenye Simba. Ni shabiki ambaye ni mhanga na ni shabiki ambaye au mwanachama wa Simba Sports ambaye nimepitia madhila mengi ya uongozi ambao upo sasa hivi madarakani. Na katika madhila hayo pia ni pamoja na kuzuiwa kuingia uwanjani. Pia nimeshtakiwa nikapelekwa polisi kwa ajili tu ya kuitetea klabu yetu au kwa ajili ya kuisemea klabu yetu. Unajua sisi mashabiki au wanachama, leo muulize mwanachama yoyote au shabiki yoyote, yeye kitu gani anakitaka, atakwambia anahitaji timu yake ipate ushindi, anahitaji makombe, anahitaji furaha. Yaani hatuna kitu kingine kikubwa. Sisi hatutaki tupewe pesa, hatutaki nini. Sisi tunataka nyie mwatafute watu, mwalete, walete pesa kwenye Simba, sisi tutasupport kile ambacho wao wamekileta, tutakifanya. Sisi tunataka ushindi peke yake. Lakini tukikosa ushindi ndio yanatokea mambo kama haya ambayo yapo. Nafikiri tulianza kuzungumza ni zamani sana na ni siku nyingi sana. Mimi nishaifungiwa barua ya Simba ikatoka kwa ajili yangu. Ni zamani tulianza kuyasema haya, mpaka leo yanakuwa hivi, manake yalianza kidogo kidogo. Wao walikuwa wanayapotezea, wanaona kawaida, lakini nafikiri sasa hivi imefikia hatua ambayo ni kubwa sana na ni hatari sana kwa klabu yetu, kwa sababu sasa inafikia mpaka hatua ambayo watu wanaingia kwenye biashara ya mtu na kuisemea vibaya biashara ya mtu. Kwa hiyo hii ni mbaya, unaiharibu brand ya mtu ambayo ameitengeneza kwa nguvu zake. Simtetei Mo, simtetei yoyote, lakini nasema kile ambacho watu wamekifanya na kwa kweli hakipendezi. Mtu anafikia hatua ya kusema kinywaji fulani kina madhara fulani, ina maana serikali kupitia TBS imethibitisha kile kinywaji, ndio maana kinauzwa, ndio maana watu wanatumia. Ina maana tayari huyo mtu anaisemea mpaka serikali, maanake haifanyi kazi yake kikamilifu. Hii ni hatari kubwa. Tumefikia hatua ambayo sasa ule umaarufu wa ushabiki unatupanda kichwani mpaka sasa tunakuwa wakubwa na kuanza kuharibu. Kwa kweli ni kitu ambacho kwa upande wangu mimi sifurahishwi nacho. Mimi niseme jambo moja, kwanza nampa pole Mangungu. Nimemtaja jina japo siruhusiwi kumtaja, lakini namtaja, nampa pole kwa yale aliyomkuta uwanja wa Taifa juzi. Mimi ni shabiki ambaye siwezi kukubaliana na ile vurugu ambayo imetokea pale. Nampa pole kwa kile kilichotokea. Pia nampa pole mwekezaji wetu Mo Dewji na mwekezaji kwa yale ambayo jana wameyazungumza mashabiki wenzetu, kwa sababu asilimia kubwa pale wote ni mashabiki. Mwanachama nafikiri ni mtu kama sio mmoja wawili ndio wanachama wana kadi, lakini wengine wote ni washabiki. Inafikia hatua ya mtu kumwambia mwekezaji aliyeweka pesa yake na kuifanya klabu hii kuwa bora namba 5 Afrika, namba 6, I think 5 6 sasa hivi kwa ubora, unamwambia unampa masaa 72. Who are you? Wewe ni nani unampa mwekezaji masaa 72? Shabiki ambaye leo kuna mtu nasema Juma hayo alisema ana uwezo wa kununua hata chapati mbili, hana uwezo wa kununua, lakini unamwambia mwekezaji ambaye ni tajiri namba 1 Tanzania, umenielewa? Timu kubwa kama Simba, mtu ambaye ameweka mabilions of money ambayo nyie kwa makusudi yenu mnamkwamisha, anakwamishwa kwenye transformation mpaka leo unamwambia unampa masaa 72. Nafikiri ni waombee tu msamaha wale mashabiki wa jana kwa kitendo ambacho Wamekifanya. Mimi nimekuwa siku hizi sio muumini wa kuongea kwenye vyombo vya habari, lakini kile kitendo jana mimi kimeniamsha na kuja kusema kwa nini tunafikia hatua hii, kwa nini tunakosa adabu kiasi hiki kwa kilicho alichofanyiwa Mangungu, lakini pia kwa kile ambacho wale mashabiki wamekifanya jana. Mimi niende tu kwenye zile hoja zao. Unasema mimi siwajibu kwa michango, lakini tunajibu kwa zile hoja zao ambazo wamezizungumza jana. Wamesema Mo hatoi hela, lakini tulikuwa kwenye mkutano mkuu juzi, Mo tumeambiwa ametoa za usajili tu ni bilioni 6. Hata hizi zingine zinazotoka zingine ambazo pia wao wamesema yani ni hela yake anayotoa. Alafu leo unakuja shabiki unakuja kutuambia hatoi pesa. Huyo huyo shabiki juzi waliimba na wakasema Mo apepewe. Nafikiri Lax ndo alikuwa ana rekodi zile video, Mo apepewe, Mo sijui kitu gani, Mo nini, Mo nini. Leo wanasema kwamba hatoi pesa. Nitawaambia kwa nini wanasema hatoi pesa. Hii jeuri wanaitoa wapi? Tumemsikia Magori leo pia amezungumza, amesema hela za usajili zimetoka, hela zinatolewa na wachezaji wameuzwa. Sasa swali linakuja, wale wachezaji waliouzwa wa Simba ikapatikana pesa wakanunuliwa wengine, ile pesa waliouzwa wale wachezaji ni pesa ya nani? Ya kwao. Ina maana hizi bajeti ni kwamba yani, unajua wenzetu wakawazungumza azifu dada, pesa zinatolewa tu, yani Mo anaenda kwenye mashimo anachimba pesa anazitoa tu kirahisi, yani ni rahisi, simple like that. Sio kweli, tusifikie hatua kile kile wanachosema viongozi. Ina maana kama Simba kuna tatizo au Mo hatoi hela au kuna changamoto yoyote ambayo inapatikana ndani ya Simba, wa kutoka na kuja kusema ni hasa ni mwenyekiti wetu ambaye yeye ndio anahusika kwetu, yeye ndo anatakiwa kutuambia kwamba kuna tatizo moja mbili tatu, sisi tutakusikiliza, lakini sio kuwaita watu kadhaa uchochoroni na kuambia moja mbili tatu. Leo wanakuja kudhalilisha klabu yetu kiasi hiki. Wanasema Mo kazuia kadi mpya za wanachama. Bahati nzuri mwenyekiti mwenyewe jana kazungumza, kadi hazijazuiwa, kuna process ambazo hazijakamilika ili kadi zifanyaje ziweze kupatikana. Sasa wao hizi kauli hizi wamezitoa wapi? Mimi nafikiri kama ambavyo klabu imetoa barua mbili zilifululizana jana za mkupuo ambazo mimi kwa kweli mpaka nilijisikia natetemeka. Zile barua nafikiri kuna haja za kuzifanyia kazi kikamilifu. Kwanza hawa watuambie nani yuko nyuma yao. Lazima kuna mtu ambaye yuko nyuma yao ambao wanawafanya hawa watu waweze kuzungumza zile kauli, kwa sababu kama mwanzoni mimi Dr. Mo au GB64 walikuwa wako against na hawa wanaowatetea leo. Juzi alituambia kwamba kuna kiongozi fulani hafai, alafu leo anakuja kutuambia huyu kiongozi anafaa, huyu kiongozi anafanya hivi, huyu hafai. Kwanza ni watu ambao unatakiwa kuwatafakari na kuangalia mara mbili mbili. Sasa hizi taarifa wao ambazo wanazitoa kuhusu klabu yetu, kuhusu kadi sijui zimetoka, hazijatoka, zimefanya nini, wao wamezipata wapi? Mo hatui wao wamezitoa wapi? Nafikiri kuna sehemu ambako kuna tatizo au kuna ngoma ya watu wanaicheza, kuna watu wanawatumia wao wanasaidia kucheza ngoma zao na kufikisha ujumbe, ambapo sasa mashabiki wa Simba tunagawanyika. Na mashabiki wa Simba tu niwaambie, Tanzania nzima niwaambie, sijawahi kubadilika kwenye msimamo mpaka nitakapoona nimekosea kwa kile ambacho nakiamini. Leo siwezi kuwa niko huku, niko vuguvugu ama niko baridi. Niko baridi au niko moto. Au kwa hiyo leo nimeamua niko baridi au niko moto, nimechagua kati ya hivyo, lakini siko vuguvugu kwamba leo uko katika, kesho unaenda kwa huyu kwa 200. Ina maana hawa hata kesho akitokea mtu yoyote akatoa pesa akawapa waiuze klabu yao au wafanye chochote, kuna siri yoyote ya klabu watoe, wana uwezo wa kutoa, wana uwezo wa kufanya hivyo. Hawa ni watu wabaya ambao wana Simba Tanzania nzima, mnapaswa kuwaogopa sana. Leo wanakuja wanatuaminisha hiki, kesho wanatuaminisha hiki. Tusimame na klabu yetu, tuipende klabu yetu. Pale ambako tunaona kuna vitu haviende, tuvisemee.
Watataka kutusikiliza, hawatatusikiliza, lakini tuviseme, ila tusikubali hawa watu ambao wanakuja kutugombanisha kwa namna moja ama nyingine. Eti Mo anataka kuinunua Simba. Sasa jamani, unajua kuna kauli zinashangaza. Hii Simba ni klabu ya wanachama na tunajua transformation ya Simba haijakamilika. Mo ametoa pesa, anatoa pesa hii, huu ni mwaka wa ngapi anatoa hela zake? Anazitoa tu, anatoa, lakini transformation haikamiliki, na inavyoonekana ni kwamba hii transformation kuna watu hawataki ikamilike, ili kwa sababu wanaogopa kwamba kuna vitu vitakosekana. Naogopa kuongea in details kwa sababu kule polisi sio kuzuri jamani. Kule polisi sio kuzuri.
Kuja kukupepea polisi.
Hey, jamani. Lakini niseme tu kitu kimoja, yani kama hii transformation ingekamilika kila kitu kingekuwa kipo sawa ndani ya timu yetu. Lakini swala la kusema sijui Mo anataka kununua timu na nini, huyo ni tajiri bwana, ana pesa zake, ana milioni yake mingi sana, mtu ambaye anaheshimika ndani ya nchi na anafanya vitu vikubwa kwenye nchi yetu. Msimdhalilishe kwa kumwambia kauli hizo. Sasa ukiona watu wanazungumza kauli kama hizo, maanake kuna mbadala mwingine wa Mo ameandaliwa, maanake kuna mwingine yupo pale ameandaliwa. Sasa wasitupotoshe, tunayemjua sisi ni huyu ambaye amepitishwa na mkutano, na kama kuna tatizo la Mo, jamani, viongozi wa Simba njooni mtuambie, semeni kwa mwanachama wenu. Na niseme tu, Simba kuna cheo cha influencer? Hakuna cheo cha influencer. Simba kuna wanachama na matawi.
Na mashabiki.
Umenielewa? Matawi ya Simba ndio yanayopaswa kuitwa, yanayoenda kwenye mkutano. Maanake ukiwa na tawi, maanake wewe ni mwanachama. Wale ndio wanapaswa kuambiwa na kujua klabu yao kitu gani kinaendelea na kitu gani kuna tatizo wapi na wapi, lakini sio mainfluencer. Hatuna kabisa cheo cha influencer hata siku moja. Simba hicho kitu hakipo. Wale wengine ni waganga njaa tu.